Nchini Tanzania kwa sasa mjadala uliopo ni tuhuma zinazomkabili mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe. Baada ya kumkamata na kumweka kizuizini kwa siku kadha, jeshi la polisi hapo jana liliibuka na kusema mwanasiasa huyo anakabiliwa na tuhuma mbalimbali zikiwemo za kupanga njama za kufanya vitendo vya kigaidi na kuua viongozi wa serikali. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za taifa hilo ambaye pia ni mwanasheria, Jenerali Ulimwengu. Kwa vile tuhuma zinazomkabili hazina dhamana, huo ndo mwisho wa harakati za siasa za Bwana Mbowe?
Sidhani, sababu siasa zinaendeshwa katika medani tofauti na mbinu zake hubadilika kutokana na mnyumbuko wa hali yenyewe ya kisiasa inayohusu mahala na wakati. Kwa hiyo inawezekana mahakama vilevile ni uwanja wa kisiasa.
Aha, wewe mwanasheria, Mbowe atakuwa na nafasi gani katika hili ambalo limemfika sasa?
Mbowe kama anakabiliwa na tuhuma hizo, hizo tuhuma lazima zithibitishwe, ziletwe mahakamani kwanza, zisomwe na bila shaka Mbowe ana haki ya kuwa na mawakili ambao watasimamia kesi yake kwa upande wake, upande wa utetezi. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa siasa katika medani nyingine.
Kwa uchambuzi wako, pengine mmepata kuzijua tuhuma ambazo zinamkabili, mmepata kuelewa kina nani hasa ambao anafanya jaribio baya kuhusu wao?
Hapana. Hayo yaliyosemwa ni mambo ambayo tumeyasoma kwenye vyombo vya habari, lakini hakuna mwenye undani wa tuhuma hizo.
Kwa tuhuma hizi na nyinyi wazoefu wa siasa za Tanzania, mnapata tafakari gani?
Tafakuri yangu ni kwamba dhamira hapa ni kumfanya Mbowe asiwe na uhuru wa kufanya kazi aliyoichagua ambayo ni kazi ya siasa, ni kumtoa nje ya ulingo wa siasa na kumfanya akabili hali ngumu zaidi kuliko ile aliyokabili huko nyuma, kwa sababu huko nyuma amekaa kifungoni, amekaa mahabusu mara kwa mara. Hii ni kwamba ile kasi ya kumfanya aondoke katika medani ya kisiasa imechukua nguvu mpya tu, lakini imekuwepo kwa muda mrefu.
Kwa tafakari yako hiyo, safari hii wamefanikiwa labda?
Sijui, wanasema Waingereza, it ain't over until the fat lady sings. Haiishi mpaka inapokwisha.